Salamu wapendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama. Kama ninaona mnavyojiandaa kwa ajili ya Christmas sasa. Hii biriani sio ya kukosa kesho. Embu andaa mazagazaga yako, bado ni mapema sana, kesho wapige na hichi kitu. Utachukua kuku wako kama hivyo, utaanza kuwa marinate, anza kuweka paprika, utaweka black pepper au pilipili manga, utaongeza garam masala, kila kitu weka kiasi kiasi. Utaongeza jira nyembamba ambayo imesagwa, utaweka turmeric au manjano, pia utaongeza curry powder na bila kusahau biriani masala na chumvi kiasi pamoja na plain yogurt au mtindi au maziwa mala. Utachanganya mchanganyiko wako vizuri kisha utauweka pembeni. Mimi hii ilikuwa ni kuku mbili broiler wa kisasa. Na pia nilisahau kuweka tangawizi mbichi pamoja na kitunguu thomu, nikaongeza hapo mwishoni. Ukishaweka wakiwa wanaendelea kuwa marinated, utakaanga kitunguu chako kama hivyo, kama kawaida unavyokaanga vitunguu vya biriani. Ukishakamilisha utaweka pan jikoni, weka mafuta kiasi, kisha anza kumkaanga yule kuku na mafuta machache kama unavyoona hapo, sio umdeep fry. Ukishamaliza kukaanga kuku wako vipande vyote, hakikisha pia vimeturn golden brown kama kuku wangu hapo unavyomuona alivyokuwa. Baada ya hapo utainjika maji yako yakichemka, utaongeza mdalasini, utaweka star anise, utaweka jira nyembamba, utaweka na limao kiasi. Baada ya hapo utaongeza mchele ambao umeuloweka kwa nusu saa au zaidi. Kisha utafunika, acha mchele ule uchemke kama dakika 10 hivi au kutegemeana na aina ya mchele ulionao. Baada ya hapo, kwenye sufuria nyingine utaweka siagi, utaweka vitunguu maji vile ulivyokaanga, utaongeza tangawizi na kitunguu saumu, utaweka nyanya ya tunda kiasi, utaongeza chumvi kiasi, kisha utachanganya, upike mchanganyiko wako hadi uive kama unavyoona hapo katika video. Baada ya hapo utaongeza viungo hivi hapa, vyote nitakuwekea kwenye description box ili iwe rahisi kwako. Utaendelea kupika mchanganyiko wako, na baada ya hapo ukishaiva utaongeza maziwa mala au plain yogurt. Kisha utaongeza vitunguu maji vile ulivyokaanga. Baada ya hapo utaongeza wale kuku wako kama unavyoona hapo katika video. Weka vipande vyako vyote vya kuku, kisha utaongeza dania. Mimi sikuwa na dania, kwa hiyo nikaweka mint kiasi. Utaongeza siagi kama unavyoona hapo. Baada ya hapo, siagi au samli, wengine wanaita samli, utaweka ule wali wako uliochemsha. Na hapo samli yangu mimi nimetumia KCC. Baada ya hapo utaongeza vile vitunguu ulivyovikaanga, yani unakuwa kama unafanya layers fulani hivi. Kisha utafunikia wali wako vizuri au biriani yako kwa parchment paper, na juu utaweka foil paper. Sasa kama hauna makaa unaweza ukaweka tu chini kwenye oven, washa moto hata 200 kwa muda kama dakika 10 hivi ili uivane vizuri. Lakini kama una makaa utapalilia kwa makaa. Baada ya kama dakika 10 utakuwa uko tayari. Si unaona jinsi ulivyo? Yani kwa kweli ni mzuri sana. Mpendwa, usiache kujaribu na familia yako enjoy Christmas. Kama una swali, una comment yoyote, uliza katika comment section. Pia usisahau kulike, kushare na hata kusubscribe. Ninawatakia Christmas njema, ninawapenda sana. Hadi wakati mwingine, shukran.